Nao wanajiandaa. GMC, wimbo mmoja tafadhali, wakati huo New Light Choir.
New Light, twende kwa haraka, muda wetu sio rafiki, kwa hiyo tukimbie kama wanajeshi wa Kristo hapa mbele. Tuje haraka New Light. Makofi kwa ajili yao wakati wanakuja hapa mbele. Sasa wakati mwingine sadaka hutoi. Jamani, unashindwa hata kupiga hata makofi. Hebu piga makofi kwa Yesu. Haleluya. Karibuni sana kwa wimbo mmoja.
Hallelujah. Glory. Oh yes.
Siweke makofi hayo sasa. Makofi wakati wanaondoka namna hii. Haya, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya, dada uliyependeza, mtumishi Goodluck, mguse yule dada aliyependeza, mwambie alitingisha live yetu pale, aiweke vizuri. Yule dada aliyependeza, ulitingishia simu yetu, tuko live dada. Kwa wakati unatembea pia uangalie, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Ongeza makofi kwa ajili ya New Light. Haleluya. Ongeza makofi tena kwa ajili yao. Haleluya. Wakati anapanda Minister Martina, ongeza tena vigelegele kwa ajili yake baba yetu huyu. Haya, haya. Haya.
Hallelujah.
Mungu sasa. Asha, naomba nikusanyie wale wote walioko nje ambao wamekuja kwa ajili ya ibada na hawana kazi ya muhimu nje. Ninaomba uniingizie ndani, waambie kwamba wanapotuhudumia wanatakiwa na wao wahudumiwe na Bwana. So ushers, angalia wale wasiokuwa na kazi yoyote ya muhimu nje waingie. Weka makofi na vigelegele. Ongeza tena makofi, haleluya. Mungu akubariki sana. Njoo panda hapa juu. Njia yetu ya kutokea ni ile. Barikiwe sana. Ongeza tena makofi kwa Bwana, haleluya. Ongeza tena makofi kwa Bwana Yesu, haleluya. Sasa dakika hizi nitaka nilete mtumishi wa Mungu, lakini nikagundua tunao wageni wetu hapa FPCT. Si wako hapa eh? Wageni FPCT wako hapa eh? Ninaomba niwape wimbo huu mmoja tafadhali.
Lakini kuombe usiwe wewe leo katika jina la Yesu, kwa sababu umehudumia watu wa Mungu, acha Mungu akuhudumie pia na wewe. Amen. Kwa hiyo usiwe na haraka ya kubeba mkoba, tutamaliza kwa wakati sahihi kabisa. Sasa ni heshima yangu kubwa wakati namuinua mtumishi wa Mungu Pastor Gideon, unaweza ukaongeza makofi na vigelegele wakati anakuja, wakati baba anakuja hapa. Unaweza
Sawa jamani, yeye ni mtu wa ibada muda wote, akiwa kwenye gari anaanza kuimba, si ndio? Anaanza kuimba. Siku moja ikabidi akakwazika, baba mtakumbuka, akakwazika, kaimba nyimbo, hamna, ameona kwenye gari hakuna mtu anayemsupport, mesha kimya, sijui nani kimya, nani kimya. Ikabidi tukasikia, tukamwambia baba, watu hawana ibada moyoni, ndio maana wewe una ibada, umebeba ibada. Hawa hawana ibada, lakini sisi tuna ibada, si ndio jamani? Mimi nisiwe muongeaji leo, tuna mtu ambaye atatukumbusha kwa habari ya uimbaji, lakini nina jambo moja, nina mambo mawili. Jambo la kwanza, nitoe shukrani kwa sisi waandaaji, kwa niaba ya viongozi wenzangu, kwa watu wote ambao mmehudhuria ibada hii.
Na kanisa liko tayari kunyakuliwa wakati wowote. Parapanda italia, Yesu yuaja kulichukua kanisa. Imba, shangilia, fanya lolote, andaa moyo wako na maisha yako. Check your ticket kama iko sahihi ili kwenda mbinguni. Utukufu na heshima vina Mungu wetu. Mungu atubariki sisi sote. Haleluya. Nataka nimpe nafasi, sitaki kuchukua nafasi yenu. Najua kwamba tunaenda sasa kuabudu. Zilikuwa zinaimba kwaya, sasa ile praise yenyewe inakuja mbele. Hatutaki kuchukua muda, kwa dakika chache mno nimkaribishe Dr. Kiogo. Karibu Dr. Kiogo. Haleluya. Haleluya. Dr. Kiogo yeye ni mtu wa serikali na amekuwa akifanya matamasha mengi ya kiserikali na kuongoza watu katika nchi hii ya Tanzania, na amekuwa akifanya hiyo shughuli, na leo yuko katikati yetu. Tunasikia kwamba mheshimiwa, na ni furaha kubwa kuona yuko pamoja nasi, lakini pia ni kwamba anampenda Mungu. Kumpenda Mungu ni kukubwa ndani ya moyo wake kuliko mambo mengine yoyote. Ninamshukuru Mungu kwamba ametutembelea na pia ni rafiki yetu na yupo katikati yetu. Tunaona mkono wa Bwana uko pamoja naye.
Kabisa. Mwambie ndugu yako neno la Mungu kwa ufupi. Mwambie neno la Mungu. Pia hujaja hapa kimakosa, uko sehemu sahihi. Amen.
sifa na utukufu mwenye nguvu na uweza. Wote tuinue sauti zetu tumwinulie Mungu wetu. Wa kupewa sifa na utukufu, mwenye nguvu na